Ndugu watazamaji wa kipindi chetu, tunaendelea kujifunza neno la utumishi wa Mungu tukisoma katika kitabu cha Biblia, tukisoma mtumishi Habakuki jinsi alivyoelekeza. Alikuwa ni nabii akiwaelekeza kwamba aliyaona mambo katika nchi ya Israeli, katika ile nchi ya Israeli. Ukisoma katika Habakuki ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili inasema, E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia. Nitakulilia kwa sababu ya udhalimu, ila sitaki kuokoa. Kwa hiyo unaona, kwa Mungu anakwambia nilie hata lini. Kwa Mungu kuna kulia. Kuna kipindi katika maisha yako lazima utapitia majonzi. Kwa hiyo wakati wa kupitia katika kilio cha majonzi, lazima ujue wakati huo ndo wakati inabidi uwe mtulivu katika maisha. Kwa hiyo katika maisha mtumishi Habakuki anatuambia kuna kulia. Kwa hiyo hapa anatufundisha juu katika maisha kwamba kuna vipindi, kuna nyanja lazima kuna maisha lazima utayapitia, kuna changamoto za maisha lazima unazipitia, kuna kulia katika maisha, kuna kulia. Kwa hiyo hapa, je, yakikukuta matatizo katika maisha, je, wewe utakuwa katika nafasi gani? Lazima katika maisha yako ukipita changamoto yoyote ya maisha, lazima ujihoji maswali: kwa nini hii changamoto katika maisha imenikuta? Na je, nimkimbilie nani? Na je, nimtegemee nani? Siku zote katika maisha, likikukuta la kukuta katika maisha, siku zote mkimbilie Mungu aliye hai. Mkimbilie Mungu aliye hai. Siku zote Mungu huwaga anatuliza mioyo iliyovunjika, mioyo iliyoraruliwa, mioyo yenye uchungu. Ukimtegemea Mungu katika yote, unaamini Mungu lazima kilio chako atakiondoa kwa wakati wake. Lakini msingi mkubwa, lazima uyaishi maneno ya Mungu. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako, ukiwa kipindi chako cha kulia kama mtumishi Habakuki anavyosema, nilie hata lini? Kwa sababu Mungu naye kuna kipindi anakuacha. Aliwaacha wana wa Israeli wapate njaa, aliwatweza, aliwajaribu. Siku zote kwa Mungu imani huwa inajaribiwa. Kwa Mungu siku zote katika maisha yako usimtegemee kumwona Mungu bila kujaribiwa. Siku zote watu wote wale wa imani walijaribiwa, walipitishwa katika magumu, walilia, lakini Mungu aliwaacha. Lakini Mungu ni wa rehema, kwa wakati wake atakukweza. Siku zote katika maisha yoyote yale unayeishi, mtegemee Mungu. Kwa hiyo ukimsoma Ayubu, jinsi Ayubu alivyopiga mapigo, alipitia magonjwa, mali zake zote, watoto wakaondoka, mke akamwacha, lakini Ayubu aliamini kwamba Mungu mtetezi wake yu hai. Mtetezi wake yu hai. Alikiri kwamba Mungu, ingawa na magumu, ingawa na kilio nalia ndani ya moyo wangu na magonjwa yameniandama, kila kitu kwangu kimekuwa kama ni mtu ambaye kajeruhiwa, lakini Ayubu aliamini neno moja tu, mtetezi wake yu hai. Alikiri kwa imani, kwa sababu siku zote yale unayeakiri ndio yanakuwa maisha yako. Kwa hiyo Ayubu katika maisha yake yote alikuwa ni mtu mtaua, mcha Mungu, anayemwamini Mungu, anayeishi maneno ya Mungu, anayemtegemea Mungu, anayemuishi katika utaua wake. Kwa hiyo ndio unashangaa Ayubu katika mambo yote, katika mapigo yote aliyopata, lakini Mungu alimuhesabia kwamba Mungu alikuwa anajivunia Ayubu jinsi ya utaua wa Ayubu, ya uchaji wa Mungu. Ndio maana shetani wakati yuko katika kuzurura, Mungu alimuuliza, shetani unatoka wapi? Akasema natoka huko na huko na huko. Akasema, Mungu akamuuliza, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndiyo, nimemuona. Lakini pale shetani naona anajenga kesi kwa Mungu, anasema Ayubu namuona anamkucha wewe, Ayubu naona kwamba anakuwa mtaua, anakuwa mstahiki kwako kwa sababu umembariki, umemzingira kwa kingo, umempa mali nyingi, umempa ng'ombe, umempa mbuzi, umempa vyote. Kwa Ayubu amekuwa ni tajiri katika ile nchi. Kwa hiyo Mungu akasema, Ndiyo sasa shetani na kuruhusu ukafanye lile lolote utakalofanya, lakini usiguse moyo, moyo usiguse. Kwa hiyo unashangaa Ayubu akaanza kupigwa mapigo pale, mara watoto wote wakafa, mara ukienda mifugo yote ikaondolewa, mara ukienda huku akapigwa mapigo mengi, akapigwa magonjwa ya kujikuna mwili mzima, majipu mwili mzima. Lakini Ayubu alikuwa anaamini mtetezi wake yu hai, anakiri kwa imani yake mtetezi wake yu hai, hajawahi kuiacha imani. Kwa hiyo siku zote ukijifunza katika kitabu cha Habakuki anakwambia nilie hata lini, lakini unajifunza kwamba hapa Ayubu alilia, lakini alikuwa analia, lakini anamwamini Mungu kwamba na Mungu yu upande wake. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako ukipitia Mungu, ukiona kanyamaza kimya, uwe mstahiki, umuombe Mungu kwa unyenyekevu. Uwe kuna kipindi lazima kuna mambo tu Mungu anakupitisha, anakuongeza imani, anakukuza katika imani. Kwa sababu siku zote imani haiwezi kukua bila kupata matatizo. Lazima upate matatizo ili Mungu ajitukuze katika hayo matatizo. Kwa siku zote katika changamoto zako za maisha, ukiona magumu yamekuelemea, ujue Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe, alitukuze jina lake Mungu Ibrahimu. Kwa sababu Mungu siku zote katika maisha yake huwaga anavitukuza vile vinyonge, anawaibisha wenye nguvu. Kwa hiyo Mungu ni nguvu, Mungu ni uwezo, Mungu ni mamlaka. Kwa sababu neno la Mungu anakwambia, lakini Mungu ukimtii, ukisoma katika Isaya 1:19, ukimtii Mungu, ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Kwa hiyo siku zote katika kwa Mungu, ukiyakubali maneno ya Mungu, ukiyaishi maneno ya Mungu, ukaisimamia neno la Mungu, ndio unalikuta kwamba Mungu anakuhesabia yale mambo yanakuwa kwako, ile imani inakuwa haki, anatimiza yale makusudi aliyokusudia kwako ayatimize. Kwa hiyo ukisoma katika Habakuki, ukiendelea kusoma huu mstari wa 6, una mstari wa 5 hapo Habakuki, kitabu cha Habakuki ule sura ya kwanza na ule mstari wa 5 inasema, angalieni enyi walio kati ya mataifa, tazameni staajabuni sana, kwa maana mimi nitatenda tendo siku zenu ambazo hamtaliamini hata mkiambiwa. Yaani hapa Mungu anasema yeye ukishanyenyekea katika mkono wake ulio hodari, atatenda kwako matendo ambayo kamwe wanadamu hawatakaa wayasahau. Ndio maana yake kwamba mimi Mungu ukiniamini, ukinicha mimi, ukinyenyekea chini ya mkono wa nguvu, yakiwa maisha yako ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mimi ukiniishi mimi nitatenda matendo kwako ambao kamwe wanadamu hawatakaa wayasahau, kwa sababu Mungu wetu ni moto lao. Mungu akiamua kutenda kitu huwaga anatenda jambo, atatenda jambo katika maisha yako ambao utakaa usahau katika maisha yako. Ingawa umetwezwa na mambo mengi, ingawa umetwezwa na mzigo wa matatizo, lakini wewe muamini Mungu kwamba iko siku Mungu yote haya matatizo yatageuzwa kuwa baraka katika maisha yangu. Unaamini katika moyo wako wote, unaamini katika nguvu zako zote, unamcha Mungu, unakwenda kanisa, unakwenda katika nyumba za ibada ukinyenyekea, ukisema yuko Mungu. Wewe ni Mungu, unamuishi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu wetu ni wa kanuni, Mungu wetu ni wa thamani kubwa. Ukitazama Mungu, Mungu tunamtaja tu kwamba ni Mungu, lakini Mungu ule ni mfalme. Mungu ni mfalme. Mungu ana kanuni zake katika baraka zake, ana kanuni, ameweka mifumo yake ya kumwendea Mungu, ameyaweka mifumo. Mungu anataka uwe mchaji wa Mungu, na siku zote huwezi ukawa mchaji wa Mungu kama hujazijua zile kanuni za Mungu, kwa sababu Mungu lazima uwe na kanuni. Kwa Mungu kuna kanuni na utaratibu wa kumcha Mungu. Mungu ukishaenda katika hekalu anakwambia unakuwa mtoto wa kuzijua zile sheria na zile kanuni za kumjua Mungu. Kwa hiyo lazima kwanza ujianze kujifunza neno la Mungu, uisome Biblia. Kwa hiyo Mungu kainvesti kuisoma Biblia. Isome Biblia, usinyanyapae Biblia, msome Mungu. Ukianza hapo kumjua Mungu, maarifa yale ambayo kayaweka katika Biblia, utashangaa ataanza kukupa neema mbalimbali ambazo za kumjua yeye. Ukishaanza kumjua yeye, ndo zile njia zako unaanza kuzitafakari.
Ndio maana hapa ukisoma katika kitabu cha Yoshua kile unaona kwamba hapa Yoshua kapewa uongozi, lakini anakuambia uyatafakari maneno ya Musa usiku na mchana, isitoke torati ya Musa katika kinywa chako. Kwa hiyo yale maneno ya Mungu anamwambia Mungu, torati ya Musa isihame ndani ya moyo wako, uyatafakari usiku na mchana yale maneno. Kwa hiyo hii Biblia inatakiwa katika maisha yako yote, ukishakuwa mchaji wa Mungu, isihame ndani ya moyo wako, uyaishi maneno ya Biblia, uyaishi ndani ya maisha yako, yawe ni chakula chako usiku na mchana, ukiishi kwa neema ya Mungu, uyaishi, uwe mtu muomba wa Mungu, uwe mchaji wa Mungu. Usiku wa manane unaamka hata dakika 10, dakika 20, kwa sababu unamuomba Mungu, unamuita Mungu. Mungu ana kanuni za kuja duniani, Mungu ana kanuni za kumbariki mtu, na siku zote Mungu hawezi kutenda kitu chochote bila kumuomba. Lazima ujenge mfumo wa kumuomba Mungu. Lazima Mungu ndio maana kuna kipindi anakuambia njoni tuhojiane, nami nikupe yale mahitaji yako, kwa sababu Mungu anataka muhojiane, umuite, umuhoji Mungu. Nataka umuite, umwambie shida zako, umwelekeze kwamba Mungu mimi hivi na hivi, 1 2 3. Umwelekeze Mungu. Hawezi kujibu kama uwezi kuomba, lazima uombe, mwelekeze Mungu, Bwana mimi sina hela. Kwa hiyo Mungu yeye katika mfumo wake atabariki kazi za mikono yako, atafungua milango iliyofungwa, na kinachofungua milango iliyofungwa ni zaka. Uwe mtoa zaka, uwe ujenge mfumo wa Mungu Mungu, jenga mfumo na Mungu, uwe mchaji wa Mungu, unatoa zaka. Zaka, usile zaka. Zaka ndio mfumo wa Mungu aliyouweka Mungu wa kumwabudu Mungu. Zaka, usile zaka, usiibe zaka. Ukiiba zaka we ni mwizi, ni mwizi tena ni kibaka mkubwa, unamuibia Mungu. Kwa hiyo Mungu atafunga milango yako. Kwa hiyo Mungu ukimtolea zaka na dhabihu, Mungu anasema atafungua milango ya baraka, kwa sababu ukisoma katika kitabu kile cha Malaki, ule Malaki 3 na mstari ule wa 10, ndio maana anasema nijaribuni muone kama sitafungua milango na madirisha mbinguni, ni mimi Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema mjaribuni. Kwa hiyo Mungu ameshaweka advantage ya kumjaribu. Je, mjaribu Mungu. Je, anabariki? Je, Mungu anaokoa? Je, Mungu anafanya ishara na maajabu? Je, ni Mungu? Chochote kile anachosema ina maana anamaanisha, anataka sisi tukiishi kwa 120%, tukiishi yale maneno yake ya uzima. Nasi tunakiri kwamba ye Mungu ambaye yuko upande wetu ni Mungu anayeweza mambo yote. Nasi katika hili somo la kujifunza katika kitabu cha Habakuki tunaona mtumishi Habakuki hapa anasema kwamba kuna mambo ukimuishi Mungu Ibrahimu atakaa atende katika maisha yako, utakaa usahau katika maisha yako ambayo kutegemea. Atafungua milango kaskazini, magharibi, mashariki na kusini. Utakuwa ni mtu uliyebarikiwa katika mataifa, utakuwa mbarikiwa. Ukiwa mchaji wa Mungu utakuwa mbarikiwa katikati ya mataifa na makabila, kwa sababu Mungu kishakuwa na Mungu tayari, Mungu anaona jinsi wakati Ibrahim kasha amwamini Mungu, ametoka katika nchi ya baba yake kaenda ile nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwambia aende, akaondoka kwa imani. Kwa hiyo alivyoondoka kwa imani pale, Mungu mwenyewe akamhesabia kile kitendo cha kutoka, ni ile imani alivyotoka akamhesabia ni kitendo, ni ahadi kwake ya kumbariki baba Ibrahimu. Kwa hiyo unajifunza kwamba kwa Mungu ukiwa mtii, ukiwa yale Mungu anayekuongoza uyatii, basi uyatii kwa unyenyekevu mkubwa, uyatii kwa uweza wake mkubwa, ili uone mkono wa Bwana ukitawala katika maisha yako. Nasi katika huu utauwa wa kumcha Mungu kuna kanuni na sheria na utaratibu na mfumo mbalimbali wa kumwishi Mungu. Mungu huaga anatumia watu siku zote. Ukitaka upate baraka katika baraka zako zote, waheshimu watu. Mungu siku zote huaga anapitishia baraka zako zote, anapitishia kwa watu siku zote. Ukitaka ufanikiwe katika maisha yako yote, katika maisha yako ukitaka ufanikiwe 100%, cha kwanza waheshimu watu. Watu hao ndio Mungu atasababisha watakao kufikisha katika zile nyanja zako za uchumi, zile njia zako zote atapitishia watu mbalimbali. Utakutana na watu mbalimbali. Wale watu mbalimbali watakusababisha wewe ufikie ndoto zako za maisha yako. Kwa siku zote katika maisha yako usitegemee kubarikiwa kama siku zote uheshimu watu. Kama uheshimu watu, usitegemee kubarikiwa au usitegemee kumuona Mungu. Siku zote Mungu lazima uheshimu watu wote wanaokuzunguka, mkubwa kwa mdogo uwaheshimu. Kwa hiyo siku zote ukiheshimu watu, watu watakuweka kwako Kuwa baraka, fahari ya Mungu, kwa sababu ukishamheshimu mtu siku zote, mtu ukimheshimu mtu basi naye mtu atakuheshimu kwa ule utu wako, kwa sababu siku zote katika utauwa wa maisha, siku zote tunaishi na watu mbalimbali, tunaishi na makabila na mataifa, lakini usimhesabie kwamba mimi, ukishakuwa mcha Mungu usijihesabie haki kwamba mimi ni mcha Mungu, ila muheshimu Mungu kwamba mimi ni mcha Mungu, lakini waheshimu watu. Watu wote unaoona duniani wana Mungu, ila Mungu anaweza kumpitishia baraka mtu yoyote yule ambaye kama si mchaji Mungu, yani mwanadamu anaweza kukupitishia baraka kupitia Mungu ambaye asiyemwabudu Mungu, asiyemwabudu Mungu, lakini Mungu anaweza kukukutanisha na mtu sahihi yule ambaye unaweza ukakutana na ukaifikia zile ndoto zako za maisha yako. Na siku zote katika maisha yako uwe ni mtu mnyenyekevu, mtu mtaua. Unapokuwa mcha Mungu, siku zote Mungu akikupitisha katika jambo lolote gumu, kuwa mtulivu, cha kwanza. Kwa hiyo hapo najifunza unyenyekevu wa Ayubu mpaka kufikia ile ndoto ya kuitwa, kubarikiwa katikati ya mataifa na makabila. Kuna shangaa kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mnyenyekevu, alikuwa ni mtu mwenye imani, alikuwa ni mtu anayemtegemea Mungu peke yake. Hakumtegemea mwanadamu, ila alimtegemea Mungu peke yake. Aliamini hata pale mwanamke wake alivyomwambia Ayubu, sasa ukufuru ufe, lakini Mungu ukaangalia pale Ayubu jinsi Mungu alivyomjua Mungu wake, kwa sababu Ayubu mpaka kufikia ule moyo kuwa shujaa vile, alimjua zile sheria na Mungu wake, ukuu wa Mungu wake aliutambua. Alikuwa na jinsi na uoga wa Mungu ndani yake, alikuwa na hofu ndani ya Mungu wake, ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Ayubu kile chochote ambacho alichoshauriwa akitende, lakini yeye Ayubu alisema tupate mema hata lini, mabaya asitupate. Kwa unashangaa Ayubu yuko katika matatizo gumu, tatizo kubwa, lakini unashangaa hekima ambayo iko ndani ya Ayubu, anakuambia siku zote tupate mema, tusipate mabaya. Kwa hiyo unaona Ayubu jinsi alivyokuwa mtawa, kwa maana unaona kwamba mtu huyu alikuwa katika imani kubwa, alimtegemea Mungu, kwamba Mungu siku zote katika maisha yako usitegemee kwamba Mungu ukishabarikiwa utakuwa maisha yako ni ya baraka. Kwa Mungu siku zote kuna baraka, kuna mapito. Kwa hiyo kwa Mungu kisha kuwa kwenye mapito, lazima ujue kwamba haya mapito ya Mungu ninyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Kwa wakati wake atanizidisha, ataniongeza. Anakwambia ukishapita katika mapito ya Mungu, ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu uliye hodari, kwa hiyo Mungu yale mapito yake atakuongeza mara mbili. Ule anakwambia utukufu ule wa kwanza utakuwa mara ya pili, utakuwa mkubwa zaidi ule wa kwanza, kwa maana mkono wa Mungu atajidhihirisha katikati ya mataifa na makabila kwa mkono wake wenye nguvu. Kwa maana ni Mungu wetu ni Mungu moto ulao. Yeye ni Mungu, anakwambia yeye ni moto ulao. Yeye ni Mungu, anakwambia katika Zaburi ile ya 144 anakwambia nawafanya watumishi wangu kuwa miale ya moto na watumishi wangu kuwa magari ya farasi. Yeye Mungu anageuza yale mawingu yanakuwa farasi. Kwa hiyo Mungu njia zake ni za ajabu. Mungu mapito yake ni ya ajabu. Mungu anaweza kutenda katika maisha yako kwa wakati wote, kwa dakika yote, akapindua maisha yako yakawa baraka, ukawa tofauti kabisa. Kila mwanadamu akashangaa jinsi ya ukuu wa Mungu ambao uko ndani ya utukufu wa jina lake. Lakini hayo yote yanaendana na kwamba Mungu wewe umemcha kwa moyo wako wote, umemkiri kwamba Mungu yuko upande wako, umemkiri kwamba ni Mungu wa baraka, umemkiri kwamba ni Mungu aliyetukuka katika maisha yako. Kwa hiyo watu wote, binadamu wote wanakuona kwamba wewe kweli wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtaua unayetembea na Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo yuko ndani yako. Kwa maana hapa tunajifunza kwamba Mungu akiwa upande wako ni nani atakayeinuka mbele yako? Kwa maana Mungu ukiwa ndani yako unakuwa ni shujaa mwenye kutisha, mwenye mamlaka, mwenye nguvu ya kimungu, mwenye uwezo na mamlaka, kwa maana unajua kwamba Mungu aliye ndani yangu anaweza. Kwa maana ukimsoma katika Daudi jinsi alivyokuambia kwamba mimi Mungu aliyeniwezesha kulalua dugu, kulalua simba, yule yule Mungu atakayempiga huyu Mfilisti Goliath. Kwa maana unashangaa kwamba Daudi alijua jinsi ya ukuu wa Mungu wake, alijua jinsi ya nguvu yake ambayo iko ndani ya jina la Yesu, jinsi ya ukuu wake yuko ndani yake. Kwa maana Daudi, ukisoma maisha ya Daudi unashangaa kwamba Daudi kweli alikuwa kiongozi shupavu, alijua njia za Mungu, alikuwa Mungu ambaye anatembea na Mungu. Kwasi nasi Tunasema kwamba Mungu siku zote katika maisha yako mtegemee Mungu peke yake, naye Mungu atakukweza kwa wakati wake. Nasi Baba tunakushukuru kwa maana wewe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo upande wetu. Tunakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu, tunakushukuru kwa maana ni mwema, tunakushukuru kwa maana ni Mungu unayetupigania kwa utukufu wako. Sante Bwana kwa neema yako, sante Bwana kwa nguvu zako, sante Bwana kwa baraka zako za ajabu, sante Bwana kwa neema yako isiyokoma. Utukuzwe kwa maana wewe ni mwema, upewe sifa na uabudiwe katikati ya mataifa na makabila. Wewe ni Mungu wa ajabu. Ni katika jina la Yesu Baba, pokea sifa na heshima na nguvu na utukufu, vyote tunarudisha katika kiti chako cha enzi, tukisema asante Bwana kwa maana uko peke yako. Ni katika jina lako takatifu, amen.